Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wambea. Da, aise, Wambea ni watu hatari sana. Wameweza kuenda kwenye akaunti ya Juma Jux na kwenda mwishoni kabisa kwenye posti hii ni April 11, 2018, alafu Julai 8, 2018, Aprili 13, 2018 na Aprili 11, 2018. Kuna posti ambazo Jux aliweza kuziposti mpaka sasa bado zipo zinazomuonesha akiwa yeye na Vanessa Mdee, mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa watu wanajiuliza kwamba why mpaka leo Jux anafunga ndoa na nini na Priscilla, lakini hizi picha kwa nini mpaka leo hajazifuta kwenye akaunti yake ya Instagram? Ni kitu ambacho watu wanajiuliza, Wambea wanajiuliza. Si unajua tena wanasema Wambea wape picha tu, maelezo watu weka wao. Kwa hivyo watu wanajiuliza kwamba je, Jux bado anampenda Vanessa Mdee ndio maana hajafuta mpaka leo maisha yake yote? Labda jamaa anaona hakuna mwanamke kama Vanessa Mdee licha ya yeye kuingia katika mahusiano na Priscilla na kuoa kabisa, lakini jamaa kwa nini hizi picha bado yuko nazo, picha za ex wake? Wakati tunafahamu mtu akishaoa na nini, basi anafuta mahusiano yake ya nyuma na kuanza maisha mapya kabisa. Wengine wakiingia tu kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu basi ma ex unakuta wanaofuta kabisa kwenye maisha yao na mitandao yao ya kijamii. Kama kuna hii picha ambayo aliposti ilikuwa ni Julai 8, 2018, aliandika kwamba we did it again, walikuwa kwenye show by the way. Aliandika kwamba we did it again baby, Vanessa Mdee. Kwanza kabisa namshukuru Mungu na pia wasanii wenzangu. Hapo kuna maelezo mengine pia yakiendelea. Kwa hivyo hizi picha zipo mpaka leo, ukipita kwenye akaunti ya Juma Jux kule chini kabisa utazikuta. Niambia hapo kwenye comment section kwamba wewe unasemaje kuhusiana na Juma Lokole, eti Juma Lokole, kuhusiana na Juma Jux mpaka leo bado hajaposti picha za aliyekuwa mpenzi wake Vanessa Mdee.